Wizara na Jeshi la Polisi muendelee kutekeleza mapendekezo ya tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za kijinai kwa ukamilifu. Muendelee kutekeleza mapendekezo yote yasiyohitaji mabadiliko ya sheria au ongezeko kubwa la bajeti. Pili, kama walinzi wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi ndio wasimamizi wa haki na sheria. Hivyo halipasi kuhusishwa au kuhisiwa kuhusika na ukiukwaji wa sheria na haki inazozisimamia. Kwa naona leo asubuhi klipu kule Mwanza, juu kuna mhalifu kakamatwa, watu wanataka kuondoka naye, raia wamezuia gari, wanasema haliondoki mpaka nani, RPC sijui nani, OCS, mpaka OCS aje ndio aondoke na mtuhumiwa, gari peke yake haliondoki. Sasa hiyo ifanyeni kazi vizuri, hatupaswi kuhusishwa kukiuka sheria tunazosimamia. Hivyo endeleeni kusimamia kwa karibu maadili ya askari ili jeshi litoe huduma stahiki na kuongeza imani ya wananchi kwa chombo chao hiki. La tatu, jeshi la polisi lafanya kazi katika zama za kidigitali, hivyo kasi yake ya kuikumbatia TEHAMA inatakiwa kuwa kubwa zaidi kama nilivyosema, na hivyo niwatake mlifanyie kazi hili, na nimesema nasubiri bajeti nione jinsi tutakavyoweza kusaidia. Kufanya hivyo sio tu tutaimarisha utendaji wa kazi zaidi, lakini tutafanya jeshi liweze kudhibiti uhalifu na wahalifu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kamilisheni taratibu zile za miradi ambayo kwa kiasi fulani itakwenda kuchangia kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama. Miradi ya miji salama au safer cities, ukaguzi wa magari kwa lazima, mandatory vehicle inspection, na hili nadhani nimelisema toka mwaka juzi, nadhani ni mwaka juzi, mwaka jana, na likalitolea maelekezo, lakini sijapata limefikia wapi na linaendeleaje. Lipata mwendelezo wake mpaka katikati, watu wakawa wanafinyana huko ndani. Sasa nipate linaendeleaje, na ikiwezekana limalizwe. Watu lazima wakaguliwe vyombo vyao ili kupunguza ajali. Takwimu hapa zimetuambia ubovu wa vyombo ni 2%, lakini takwimu ni takwimu, inawezekana sampling iliyofanywa ni ndogo. Kwa hiyo lazima tukague vyombo vya moto vinavyoingia barabarani. Lakini mradi wa tatu ni Highway Road Patrol, nao pia uanze kutekelezwa. Sasa najua waziri amekwama hapa kwa mambo ya fedha, kwa hiyo tutatafuta muda tukae na Wizara ya Fedha tuone jinsi gani tunaweza tukapata fedha za kukamilisha miradi hii ili ianze kutekelezwa. Katika kutekeleza miradi hiyo, hakikisheni askari wanajengewa uwezo stahiki. Isiwe teknoloji iko mbele, askari wako nyuma, hatutakwenda. Lazima wajengewe uwezo stahiki, kama ni ndani ya nchi, kama ni nje ya nchi, lakini wajengewe uwezo stahiki ili waweze kufanyia kazi teknolojia hii. Sambamba na hayo, naitaka wizara kusimamia utekelezaji wa maelekezo ya serikali kuhakikisha mifumo inasomana. Najua wameanza, polisi wameanza kwa kiasi fulani, ndani ya jeshi la polisi wanaweza kusomana kwa kiasi fulani, lakini hiyo kazi iendelee na iweze kusomana na taasisi nyingine kwa DPP, lakini pia mnapowapeleka mahakamani, mahakama iwe na taarifa yote ile ambayo polisi mlikuwa nayo. Nihitimishe, waheshimiwa wakuu wa jeshi la polisi, nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kunialika kwenye tukio hili lililofana. Ninawapongeza sana kwa maandalizi mazuri na kwa kuona umuhimu wa kuadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi. Wataalamu wanasema ili uweze kujua kama unafanikiwa ni vizuri kutazama ulikotoka, na ni vizuri tumetazama tulikotoka. Mepita kwenye maonyesho yale, tumetoka mbali sana, mbali sana, vifaa vilivyokuwa vikitumika. Lakini hata tusirudi nyuma kule, miaka mitatu hii kuanzia mwaka 2021 ni hatua ndefu tumepiga Sana sana sana. Kwa hiyo niwapongeze na kwamba kwa kuangalia toka huko nyuma, toka askari wa tarabushi mpaka leo, yapo mengi ya kujivunia kwa jeshi letu, lakini pia yapo baadhi ya kuboresha au kuboresha zaidi kama ilivyobainishwa kwenye ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Ahadi yangu kwenu kama Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa nchi ni kuendelea kuimarisha huduma za polisi ili pamoja na kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, huduma hizo pia zisaidie kuchochea ukuaji wa uchumi wetu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Ni matumaini yangu kuwa mliokubaliana kwenye mkutano wenu na maelekezo na mwelekeo niliotoa leo mtaviingiza kwenye programu zenu za utekelezaji ili mkutano ujao tuweze kupimana vizuri kwenye utekelezaji. Sababu bila kuwa na targets hatuwezi kupimana. Kwa hiyo maelekezo haya yakawekwa kwenye mpango kazi kwa targets, alafu mwakani tuje tupimane tumefikia wapi. Sasa baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi na mkutano mkuu wa mwaka 2024 wa maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi sasa yamefungwa rasmi.